Ndio.
Sasa kama mzazi unamvunja moyo mwanao. Just imagine, mzazi kama mzazi unamvunja moyo mwanao, ni nani wa kumcomfort?
Mm.
Ni sisi mashabiki.
Ya NBC Premier League.
Machinula, Machinula kwenye line. Hello.
Ameingia, karibu sana Machinula.
Karibu Machinula.
Nakusikia.
Habari za kwako bwana?
Bana, fresh kabisa, mambo vipi?
Salama kabisa. Wasikilizaji na watazamaji wa Afro Media wanatamani kufahamu kwanza, wewe ni shabiki wa soka la Bongo?
Ya, mimi ni shabiki wa soka la Bongo na nje pia.
Okay, katika soka la Bongo unashabikia timu gani Machinula?
Katika soka la Bongo mimi ni Simba Sports Club.
Simba Sports Club. Jezi ya Chasambi inaprintiwa Jangwani na imezagaa kweli kweli.
Imechapishwa, imeprintiwa.
Tumemwona hata Bugatti ameinunua jezi hii na ameandika Chasambi Bugatti. Wewe kama mshabiki wa Simba unaionaje hii ukizingatia Chasambi bado ni mchezaji wenu?
Kwanza kabisa nipende kusema kwamba kuna kitu ambacho wanayanga wanakifanya.
Mm.
Wakumbuke kwamba huyu ni Mtanzania, Ladack Chasambi ni Mtanzania halisi, na kile wanachokifanya ni kumharibu kisaikolojia Mtanzania huyu ambaye bado ni kinda kabisa na mpira unamdai vingi sana.
Ndio.
Umeona?
Mm.
Niliona na posti ambayo waliposti sijui ni nani, mtu mmoja kati ya hawa watu wa Dar es Salaam Young Africans kwamba babake Ladack Chasambi ameenda kujisajili Young Africans na kadi kabisa akapewa imeandikwa Ladack Chasambi.
Mm. Ndio.
Sasa kama mzazi unamvunja moyo mwanao. Just imagine, mzazi kama mzazi unamvunja moyo mwanao, ni nani wa kumcomfort?
Mm.
Ni sisi mashabiki. Ni wachezaji wenzake, umeona, ambao ndo familia yake kubwa inayomzunguka.
Mm. Like,
Niliona Cristiano Lionel Ateba aliposti kwenye Twitter story na kumwambia kwamba kijana atulize wenge, atulize mapepe. Sisi tunamtegemea yeye katika mechi zingine zinazokuja, hivyo basi atulize pressure na kila kitu. Haya mengine yanayoendelea mitandaoni ni kawaida. Ndio maana msemaji wetu aliposti akasema kwamba, akamwambia Ladack Chasambi,
Bana,
mm.
ingekuwa ni mtoto ambaye anaenda kwenye umri mkubwa, ni kwamba angesema anabale, lakini kwa sababu ile kitu alichokifanya ameingia katika ukubwa kwenye soka, yaani amekuwa sasa mkubwa kisoka.
Mm. Mhm.
Umeona, yeye peke yake.
Naam.
Wapo wachezaji wengi wakubwa wanajifunga, lakini wanarudi kwenye game wanafanya vizuri. Kwa hiyo mimi nachoona wanachokifanya hawa Dar es Salaam Young Africans, wanachokifanya wasemaji wa Dar es Salaam Africans, huyo Bugatti, huyo Ally Kamwe, wote wanachokifanya hivyo ni kujaribu
Pamoja na babake Chasambi.
pamoja na babake, yaani just imagine pamoja.
Lakini baba ameangalia moyo, kama yeye ni shabiki wa Yanga kwa nini asiende kuchukua kadi? Ukizingatia hata ukiangalia katika ripoti fulani iliyowahi kutolewa, mtoto wa Ronaldo, Cristiano Ronaldo, ambaye yeye alisema ingawa babake ni mpinzani mkubwa wa Lionel Messi, akasema yeye ni shabiki mkubwa wa Messi.
lakini yeye ni shabiki wa Messi.
Hii si ndio ukomavu wa soka tunaozungumzia hapa?
Ndiyo, ni kweli, wala sikatai kabisa. Unajua moyo ni kitu kingine, lakini linapofika swala la, unajua Cristiano Ronaldo wakati anasema hivyo, yeye tayari kwamba mwanae anaposema kwamba mimi ni shabiki wa Lionel Messi ni sawa kwake yeye, kwa sababu yeye Cristiano Ronaldo tayari is a grown up man kwenye football.
Mm. Mm.
Lakini unapomzungumzia kinda ambaye hajafikisha hata miaka 25 kwenye football, unajaribu kumharibu kisaikolojia.
Mm.
Mzazi kama mzazi, unachotakiwa kukifanya sawa, wewe ni shabiki wa Yanga, mwanao anaichezea Simba Sports Club, haimaanishi kwamba wewe sasa baada ya mwanao kujifunga uende ukajisajili na kupiga picha na kuonyesha na mavideo kwamba mimi ndio nakwenda kujisajili.
Miaka
Unafikiri mwanao anapoona lile swala anajifikiriaje au anajionaje?
Machinula.
Huoni tayari unaanza kutengeneza ugonjwa mkubwa sana kwenye familia, kwa sababu dogo atakuwa anajua kabisa babangu mimi hanisapoti.
Machinula. Machinula. Kuna mambo mawili hapa. La kwanza bwana, kwamba babake Chasambi miaka yote alikuwa hana kadi ama ametumiwa bwana na watu wa Yanga. Hili jambo limezungumziwa pia. Lakini ukiachana na hili bwana, nalizungumzia lile goli la Simba bwana, na kusikia kwamba Simba bwana hamkupata goli bwana. Lile magoli yote mawili yale, goli lile lilikuwa la kujifunga, lakini lile ambalo alifungwa na Ateba bwana lilikuwa la kupewa lile. Kwa offside ile.
Ndio kiukweli ndugu yangu, kwanza tusikitike kidogo,
Mhm.
kwa sababu huyu kijana Ladack Chasambi
Mm.
Ni moja kati ya wachezaji wazuri sana. Hata ukiangalia kabla hajajifunga siku ile alicheza kwenye top performance. Kila mwana Simba alikuwa anamsifia kwa dakika zile. Umeona?
Ndio.
Akatoa mpaka assist kwa Cristiano Ronaldo Ateba. Ateba akafunga. Lakini baadaye limekuja kutokea kosa la kujifunga, kila mtu anamlaumu yeye kwa nini?
Ndo mpira wa kibongo cha ndani Machinula, ndo mpira wa kibongo huo.
Umeshaelewa?
Ndo mpira wa kibongo, mpira wa kibongo.
Lakini inaonekana hili la Chasambi wana Simba limewauma sana.
Kutuuma lazima lituume, yani kutuuma lazima. Ndio maana hata msemaji wetu Ahmed Ally alisema kwamba ile siku baada ya mechi tu aliojiwa akasema kwamba mimi watu wananitafuta wananiomba namba ya Ladack Chasambi angalau wamtukane tu, angalau watoe kinyongo chao, kwa sababu kila mtu akikasirika. Ile mechi tulikuwa ndio, na mimi nilikuwa nimeposti status jana ya Young Africans yupo kileleni, nikasema hii itaisha baada ya masaa 24, ikashindwa kuisha.
Mashabiki hao.
Umeona? Kwa sasa tayari Ladack Chasambi alikuwa ametutoa katika malengo yetu, lakini sasa kosa sio kosa, ila kurudia kosa ndiyo kosa.
Lakini kosa hili, mimi nabaki pale pale, lakini kosa hili limetuuma sana.
Ni kweli kutuuma limetuuma kweli.
Basi Machinula, naomba tumalizie tu kusema kwamba hili limetuuma sana.
Meniumiza sana.
Hili limetumiza.
Wanasimba hili limewaumiza sana, na nikutakie asubuhi ama mchana mwema Machinula.
Asante sana ndugu yangu, asante sana.
Tunakushukuru sana, endelea kufuatilia na kusikiliza Afro Media kupitia Afro Sportline.
Sawa sawa, nashukuru. Naomba nitoe neno moja kwa Wanayanga.
Ndio.
Wanayanga, siku ya kesho niwaambie tu ya kwamba ile nafasi ambao walikuwa wakiitambia baada ya sisi, kesho inakwenda kuharibika.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu gani? JKT siku ya kesho kama sio suluhu anakwenda kushinda goli 1-0. Moja tu.
Wanayanga wanakusikia Machinula, Wanayanga wanakusikia.
Waache wanisikilize vizuri na niwaambie tu kwamba wakicheza vibaya huu msimu, hata kwenye CRDB inaitwa nini ile Confidence Cup, wakikaa vibaya kule Costa anakwenda kumtoa vibaya sana.
Confederation Cup. Maana hiyo mechi ya Coast ni ngumu kweli kweli.
Ni ngumu kweli kweli, yani ni ngumu kweli kweli. Mwaka huu tumepanga kufanya makubwa, maana Simba wanawake wanakimbiza, sisi tunakimbiza, watoto under 20 wanakimbiza.
Kuwa na akiba ya maneno Machinula, kuwa na akiba ya maneno.
Sawa, akiba ya maneno ipo, lakini linapopaswa kuzungumza jambo inabidi tuzungumze.
Sawa, sisi tunashukuru na nadhani Wanayanga wameweza kukusikia, lakini pia Wanasimba wameweza kusikiliza kuhusiana na ushauri wako kuhusiana na Chasambi. Tunakushukuru sana na tukutakia asubuhi njema.
Asante sana na nyie pia.
Haya. Unatia vidambwi dambwi kama hivyo. Hili.